Kupokea tunzo kadhaa kama hizi, lakini vile vile nikaweza kufanikiwa kuingizwa kwenye bodi ya FICTA mwaka huu, kwamba tuendelee kusukuma gurudumu la TEHAMA katika nchi za Afrika.
Ya usalama mitandaoni anaitwa Yusuph Kileo ameshinda tuzo ya mwana usalama mtandao bora wa mwaka barani Afrika kwa ujumla, yani ambayo kwa kizungu ni Cybersecurity Expert of the Year.
Mm. Mhm. Africa. Mm.
Cybersecurity Expert.
Of the year.
Ehe, ambapo tuzo hizo zimetolewa usiku wa kuamkia leo jijini Nairobi nchini Kenya.
Okay.
Sasa sio mbaya tukamsikia kwa uchache tu japo Bwana Kileo akituelezea kuhusiana na hii tuzo aliyoipata.
Mm. Babra, tutarudi au tunaondoka kabisa?
Of course tupo.
Good.
Tunzo hizi kwanza zina maana kubwa sana kwangu kwa sababu ni tunzo ambazo ni ngumu na zinafanyika mara moja kwa mwaka, na ni tunzo ambazo zinatambua mchango mkubwa wa wanatehama katika maeneo mbalimbali. Na ukiangalia kategoria ambayo nimeshinda ni katika utambuzi wa mchango wangu mkubwa katika sekta ya usalama wa mitandao katika nchi za Afrika, kitu ambacho mimi najivunia. Na tunzo hii vile vile imekuwa affiliated na tuzo ambayo nilipata mwezi uliopita Windhoek, ambayo ilitolewa na AfICTA. Vile vile ni tunzo ambayo ni affiliated na WITSA ambao ni wanatehama wa nchi za duniani kote. Kwa hiyo ni tuzo muhimu sana kwangu na nimezifurahia sana. Aidha, katika upande wa hali ilivyo sasa hivi ya kiusalama mitandao, naweza kusema kwamba hali si shwari sana, kwa sababu matukio yameendelea kujiri ni mengi. Tumeweza kushuhudia hivi karibuni matukio mengi ya wizi katika mtandao, ambapo tunategemea mashambulizi takriban milioni 50 ambayo yanaweza kutokea ndani tu ya mwezi wa 11 mpaka 12, ambapo tunaingia katika kipindi hiki cha festival season. Na ukiangalia tayari matukio yameshaanza kutokea. Tesco Bank imekuwa mwathirika miongoni mwa waathirika kutoka huko nchini Uingereza, ambapo takriban paundi milioni 400 zimeishia mikononi mwa wahalifu mtandao. Lakini vile vile matukio kama ya virusi vya ransomware ambavyo vimeendelea kuathiri maeneo mbalimbali, mwanzo havikuwepo nchini Afrika, lakini kwa sasa vimesharudi katika nchi za Afrika. Tumeweza kushuhudia hivi karibuni kirusi kipya ambacho kimegundulika chenye uwezo mhalifu mtandao anapokuwa tu nyumbani anadhuru kundi kubwa la mashine za ATMs na zinaanza kutoa pesa bali pasi na yule mhalifu kuwepo katika eneo la tukio wala kuweza kuweka kitu chochote, kwa sababu mwanzo tulikuwa tuna tukio kama hili, lakini mhalifu anakuwa kwenye ATM pale na anaweza kuweka codes fulani, tunaweza type ndio pesa zinaweza kutoka. Lakini sasa wameenda mbali zaidi, wanaweza kudhuru mabenki wakinapokuwa mbali, amini mashine za ATMs wanapokuwa mbali, na wanapofanya hivyo basi mashine zinaanza kutoa pesa. Kwa ukiangalia kwa matukio haya yote na ambayo tumeendelea kuyaona maeneo mbalimbali, tunaweza kusema kwamba hali si shwari sana. Kwa hiyo tuna kila jukumu la kulazimisha wananchi kufahamu kwamba jukumu la usalama wa mitandao lazima lianzie katika ngazi ya mtu binafsi, kuhakikisha wanajilinda vizuri na uhalifu huu, lakini vile vile serikali mbalimbali lazima ziweze kuhakiki kwamba zinafunga mikanda na kuongeza nguvu katika kudhibiti uhalifu mtandao ambao unakuwa kwa kasi. Hayo ndio machache tu ambayo naweza kusema katika hali ya uhalifu mtandao kwa sasa. Kimsingi ndio iko hivyo.
Hongera sana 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 Yusuph Kileo, umeshainisha Tanzania kwa sana tu.
Hongera sana.
Ameshinda tuzo ya Cybersecurity Expert of the Year kwa Afrika.
Yes. Yes, hongera sana Yusuf. Babra, kuna message moja na kwa hisani yako naomba nikueleze.
Haya, maliza.
Unaelewa? Kuna mtu anaitwa Idrisa Maluka amenitumia message anasema, Masud, kuna jirani yake mmoja walikuwa wakiishi Mwananyamala lakini